Karibu Tuzo Online.
Kesho ndio siku yenyewe, siku dume, siku ya mpambano wa robo fainali, Simba akimkaribisha Orlando Pirates katika dimba la Benjamin Mkapa kwa Lupaso pakifahamika hivyo pia. Lakini mashabiki wa Simba wameendelea kuwa na vibe kubwa, wakianzia hii leo mapema tu katika uwanja huu wa Lupaso kama unavyotazama hapo, wakiwa na vibe kweli kweli. Na siku ya hii leo, kwa mujibu wa msemaji wa klabu hiyo ama meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Ahmed Ally, anasema leo ni long distance hamasa. Kwa wale waliosoma history watakumbuka long distance trade. Sasa yeye anasema hii ni long distance hamasa, ambapo kwa hivi sasa wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndipo ambapo hamasa yao inaanzia hapo, wakiwahamasisha mashabiki wa klabu ya Simba kujitokeza kwa wingi kujaza dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki 60,000 kwenye mchezo huo wa robo fainali utakaoanza kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni. Sasa kwa mujibu wa ratiba yao kwa siku ya hii leo, hamasa yao wakitoka katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa wataanza kuzunguka maeneo mbalimbali wakipita katika maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali, Sabasaba, Mbagala Zakhem, Mbagala Rangi Tatu, wakienda mpaka Chamazi mwisho, wakija mpaka Mbande, wakitokea Msongola, Mvuti, City College Chanika, Chanika Msumbiji, Pugu, na ratiba ya mwisho watamalizia maeneo ya Gongo la Mboto katika chuo cha Kampala University. Msafara huo ukiwa umeambatana na wauza tiketi klabu ya Simba na msemaji wao wakiendelea kuhamasishana kuhakikisha klabu ya Simba inaweka historia ya kwenda katika hatua ya nusu fainali na baadaye kuitafuta fainali na pengine kutoa kombe hilo kwa mara ya kwanza kabisa kutoka nchini Tanzania. Na kama tunavyojua, VAR kwa mara ya kwanza inatumika kwenye mchezo huu wa Simba, huku maandalizi yakiwa ni makubwa na yanaendelea vizuri. Na baadaye mida ya saa 1 jioni itafanyika lieso ya VAR katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuona kama ipo tayari kwa ajili ya mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates.